Siku ya leo Sheikh Abdulrazak ameamua kufungua ya kwake moyoni, na hii ni baada ya tuhuma na shutuma nyingi sana kumwelekea yeye kwa maneno mengi kutokea kwa waja, wengine wakisema kwamba alimuoa Diva kwa sababu ya umaarufu, wengine wakidai kwamba ameachana na Diva. Hizo ni za chini ya carpet ambazo hata sisi pia tuliweza kuziripoti hapa. Sasa siku ya leo tunataka tusikie kidogo Sheikh Abdulrazak akiweza kuzungumza ama kufunguka mawili matatu juu ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, na tutaanza na suala la mimba. Je, hii mimba ilitoka tokaje? Na hivyo tusikie.
Majuzi fulani hivi hapa Diva the Boss aliposti kwamba hata akifa watu wamkumbuke, na inasemekana watu wamesema kwamba alikunywa sumu na kupoteza ujauzito. Sasa sijui ni kweli, utujibu au na tetesi zilizopo na Diva sasa hivi hampo kwenye ndoa tena.
Oh. Maisha. Kwanza hakunywa sumu, hilo la kwanza, ila alikuwa hospitali kwa sababu mimba iliharibika. Alipata miscarriage. Na miscarriage hii ilikuja kwa sababu ya fuko lake la uzazi haliko strong, yani wanasema ni jepesi kuhimili mimba. Kwa hiyo kuna kazi aliambiwa asifanye.
Na yeye akafanya.
Majuzi fulani hivi hapa, majuzi fulani
Hey. Okay, so kuna kazi ambayo Diva aliambiwa asifanye, yeye akaenda akaifanya, mwisho wa siku mimba ikaharibika. Huu ni mujibu wa Sheikh Abdulrazak. Lakini hatujui kwa upande wa pili, second side of the story, hatujui ni nini ambacho kili happen kweli, japokuwa inasemekana kwamba haya anayozungumza Sheikh Abdulrazak sio yale ambayo yanasemekana kwamba Diva aliweza kuyapitia mpaka mimba kuweza kuharibika. Inasemekana kwamba Diva bwana alikuwa katika msongo wa mawazo na Sheikh Abdulrazak alikuwa amemwacha, amemwambia hamtaki, na ndio sababu ya kuweza kupata ile miscarriage. Okay, sawa. Basi hilo tuliweke kama lilivyo hivyo hivyo kwa sababu hiyo ndo second side ya hii story. Sasa hebu kwanza tujue, hivi ni kweli Sheikh Abdulrazak ameingia kwenye mahusiano na Diva kwa sababu ya umaarufu wake?
mpenda au ulifuata fame?
Nimekwambia hapo mwanzo, nilipenda alivyo, sauti, muonekano, macho, shepu, kila kitu nilipenda.
Shepu. Okay.
Kwa hiyo ndo nikaamua kufunga naye ndoa.
Na so fame.
Speaking of fame, sijui watu wanachukuliaje umaarufu, sababu pia nimekuwa nikisikia sana hii habari kwamba nimefuata umaarufu pale. Sijui watu wanachukuliaje umaarufu.
Je, wewe ulikuwa maarufu kabla ya kumuoa Diva?
Mimi nilikuwa nafanya vitu vyangu,
Lakini hukuwahi kuwa maarufu.
I don't know sasa. Sijui umaarufu kwanza ni nini, yani sijui umaarufu watu wanachukuliaje, I don't know. Lakini mimi nilikuwa nafanya vitu vyangu. Nilikuwa nafanya video zangu, zilikuwa zinakwenda, nilikuwa naelimisha watu. Hata yeye pia alinijua kupitia my videos na baadhi ya watu wengine. Sasa hivi kwa sababu yeye ni mtu maarufu zaidi, kwa hiyo umaarufu wake umechangia na mimi kuonekana.
Mpenda au ulimpenda
Okay. Sawa. Sheikh Abdulrazak anakuambia kwamba hakumpenda Diva kwa sababu ya umaarufu, ila alimpenda kwa sababu ya shepu yake, sura, alivyo. Na mnaambiwa jamani, msihangaike na mambo ya kwenda Uturuki. Kuna watu wanawapenda na shepu zenu the way mlivyo. Kwa sababu ukiangalia dada yetu Diva, sidhani kama ana shepu hiyo. Okay. Sasa kuhusiana na swala la madeni, sijui ataelezea mpaka mwisho. Let us listen.
mwanaume, ukisikia taarifa hizo wewe unajisikiaje?
Hata mabenki yanadaiwa, hata serikali inadaiwa. Maisha ya kawaida tu haya ya Kitanzania, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mhangaikaji, utadai ama utadaiwa. Hiyo ni maisha ya kawaida sana. Kitu ambacho huwa kinanikata kidogo ni kuto kuambiwa mapema kwamba kutakuwa kuna deni ama kuna deni. Nikishtukizwa huwa kidogo inanikata, yaani inanitoa kwenye muda. Lakini nikijua ni kawaida. Mimi mwenyewe hapa nilipo na madeni, nadaiwa mamilioni ya fedha, lakini mwenyewe pia nadai mamilioni ya fedha. Inawezekana hata wewe ambao unanihoji unadaiwa, si ndio? Au unadai lakini kwa sababu tu Unakuta baadhi yetu kuna majina fulani yapo, tuna majina kidogo, ndio maana stori zetu zinakuwa zinaenda sana, lakini hata watu wa kawaida tu wanadaiwa na
Okay, anasema kwa sababu wana majina kidogo, so stori zao zimekuwa zikienda sana, lakini hata watu ambao hatuna majina tunadaiwa. Lakini the point was kwamba Diva, madeni Diva alikuwa anamkata sana Sheikh Abdulrazak. Of course haendi straight to the point kwamba yuko na Diva ama ameachana naye, lakini kwa kusikiliza tu haya ambayo amezungumza machache, unaweza ukawa umepata point kwamba Sheikh Abdulrazak anamaanisha nini hasa. Nafikiri hapo utakuwa umeona anazungumzia udhaifu wa Diva, kwa sababu wakati yuko vizuri na Diva alikuwa hathubutu kuzungumza kitu chochote against Diva, lakini sasa hivi amepata huo ujasiri wa kuweza kuzungumza na kuweka hadharani kila kitu ambacho Diva alikuwa anakifanya ambacho kilikuwa ni kibaya pia, eh? So mpaka hapa nafikiri pia utakuwa umeweza kupata taswira kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani hii ndoa ni kweli iko kwenye mgogoro. Yani hilo tena si la kuficha wala la kupinga, kwa sababu mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ni magumu, ni makubwa na ni mazito pia, kwa sababu mtu mpaka anapata miscarriage kwa sababu hizo tena za ndoa, migogoro ya ndoa si jambo jepesi eti, eh?
Fame.
Na mpaka mtu anaweza kuenda kwenye media na kuzungumza vitu ambavyo mwanzo alikuwa hawezi kuzungumza. This means kwamba wameshafikia mwisho, yani wamefikia tamati na wamefikia mbali kweli kweli. Lakini Diva naye kama kawaida yake hayuko nyuma kuweza kuzungumza na yeye kitu ambacho anaona akizungumza kwa namna moja ama nyingine kinaweza kika balance story. Na yani alichokizungumza Diva, ngoja niwaletee katika video ijayo ili muweze kufaidi uhondo hasa, kwa sababu sasa hivi time yangu kidogo inanibana, but next video utakuja kuona Diva alichokizungumza baada ya hii interview ya Sheikh Abdulrazak, kwa sababu Diva hawezi kukaa kimya bwana. Yeah, hawezi kukaa kimya kabisa, kwa sababu ndio hivyo tulivyomzoea. Yani muongelee alafu akae kimya. Okay, anaweza akakaa kimya sasa hivi, but next time lazima atakuja atazungumza tu ili kuweza kuclear the air maybe, ama anapandwa na hasira, hatujajua sababu hasa ya Diva kuweza kuzungumza back. Lakini unajua kuna ile tabia ya wazazi wanakwambia anaongea masaa 4 afu anakwambia sina mengi ya kuongea. Ndicho Diva alichokifanya, kwa sababu amezungumza maneno mengi na kusema kwamba sitaki kuongea. Kwa sababu hutaki kuongea wakati tayari umeshaongea. So that's it. Tunaona posti ya mwisho hapa, Diva amemposti mume wake na ameandika temporary post. Mwanzo alikuwa anaziacha tu hizi posti, but now ameposti na kuandika temporary post. Hii inadhihirisha kwamba Diva she's still in love na yule mganga wake, lakini mganga ndo hivyo haeleweki. Okay, kikubwa cha kufanya sasa hivi ni kusubscribe ili uweze kupata story inayofuata kutoka kwa Diva, ambapo Diva ameweza kujibu na kuzungumza in direct way, then atakuja kufanya interview kwa ajili ya kuweza kuclear the air. Mimi sina la ziada, bye bye.